Tunazianza dakika 45 za kipindi cha kwanza na wachezaji wa timu zote mbili nako hapa. URA wanakuwa wa kwanza kuwasalimu waamuzi kisha kuwasalimu wachezaji wa Azam wakiwaamini Talib Nur na Lamik Elias Lawi. Manula kwenye milingoti mitatu, Zidane Faume Ali Nasoro mwamuzi wa kati. Kikosi cha URA kutoka Uganda hii leo kinaongozwa na Ochanderi kwenye milingoti mitatu. Eneo la kushambulia ni Semuji Joseph, Jean Florai Benge kocha wa Azam. 45 za kipindi cha kwanza. Firimbi ya mwamuzi Faume Ali Nasoro imepulizwa, ishara ya kwamba tumezianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Amejaribu kuondoka tena. Aliro Moses piga pasi moja kutambaliza ndani kule, 1 2 3, nafasi hapo kwa Uganda, wanafunga bao la kutangulia URA. Alisogea Aishi Salum Manula baada ya kutamani mpira ule na anakutana naye Nelson Senkatuka anafunga bao la kutangulia kwa upande wa URA. James Akaminko Jakabola anatoa maelekezo. Shabiki mmoja tu wa URA, one man soldier, anashangilia kweli kweli. Tazama namna ambavyo bao limetengenezwa. Ilikuwa ni kama huwezi kuamini hivi bao hili linaweza likafungwa, lakini ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Mpira ule ulikwenda ukamkuta Nelson na hakuwa na ajizi, anautambaliza tu, unampita Aishi Manula, unakwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba. Manula akipotea, mpira ule umekwenda kule kuku ambapo anatagia mayai yake. URA 1, Azam bado anafanya subra. Huyu ni shabiki wa Uganda. Utaona Kabola sukuma mpira mrefu mbele kule juu sasa. Ashraf, mpira wake unaishia kwenye himaya ya mlinda lango Chilambo, rusha ndani kule kwa Jephte Kitambala. Huyu ndiye Jephte Kitambala Bola ninayemjua mimi, jitu la miraba 6, anakwenda kusherehekea kwa staili yake ile. Jephte Kitambala ilikuwa ni fumba na kufungua. Jephte Kitambala Bola huyu hapa amekontrol mara moja tu, akafyatuka kombora la maana mno, na mpira ule unakwenda umejaa moja kwa moja kwenye kamba kama gobole hivi la kulia tembo. Jephte Kitambala Bola, striker moja refu hivi, amewamsha mashabiki wa Azam. Jephte Kitambala Bola na wanashangilia. Amini Moses Aliro naye yuko nyuma ya mpira ule wa ikabu. Nani anakwenda kupiga? Nelson cheza Air Manula, mpira unakwenda nje kona. Kwenda kusimama imara sana Aishi Manula na akaucheza mpira ule ambao umekwenda nje, baweza kuzaa kona. Alifanikiwa kuvusha ukuta, lakini Aishi Manula alisimama imara kweli kweli kwenda kucheza mpira ule. Sawa sawa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Tumezani kuona namna ambavyo anakwenda kuanzisha mchezo huo leo. Karibu sana, dakika 45 za kipindi cha pili ndio hizo. Andri Zuzu bado anaweka majalo ndani kule. Kibeku anacheza maridadi mno, mlinda mlango na Diakite amenyimwa nafasi ya kwenda kucheza mpira ule na Hood Molok, na mwamuzi akaamuru kwamba utakuwa ni mpira wa faida. Hii ndio Ashraf Kibeku ambaye alikwenda kujaribu. Zuzu Landry ameshavuka mstari wa katikati. Kadi ya njano inatolewa. Faume Ali Nasr anamwambia cheza mpira, ndio jukumu lako. Aliyefanya madhambi ni Tasubra Abraham, ndiye aliyefanya madhambi, maana yake kadi ya njano imekwenda kwake. James Akaminko kwa Zidane Ali Sereri, 1 2 3, Zidane Sereri jaza ndani kule, ona mnagana anakwenda kuondosha mpira ule kwenye eneo la hatari. Unachezwa mpira mrefu mbele kule juu tena, giza cross ndani, mpira unakwenda nje sentimita chache mno. Nusa hatari na akasogea mpaka kwenye eneo la kushambulia, piga utosi ule, lakini sivyo bahati, mpira unakwenda nje. Pango kweli kweli, na mpira umefika ule sasa, anaiomba Jeff kwenda kulala Yombo, lakini bado wanakuja.
Shuti la mbali, mpira unakwenda juu ya lango, amejigonga Aishi Manula. Sema mpira mnao nyie, twende mbele baba. Piga mpira mrefu mbele kwa anakataa uzuri kweli kweli mlinzi wakati bado tena. Talib Nuru anaucheza tena na unaondoshwa mpira ule kwenye eneo la hatari. Wanapambana, wanakuja wao Azam. 1 2 3. Inatengwa mali pembeni kule sasa Alobogasti. Alobogasti! Ameweka mpira ule kwenye kamba, super sub. Akiwa hataki mchezo, hataki masiara. Anakwenda kumaliza mchezo wa Alobogasti. Azam 2 URA 1. Yuko chini nyota mmoja wa URA. Iliwekwa cross. Akasema hapa natandika mwenyewe. Alobogasti piga shuti la maana kweli kweli. Mpira ule moja kwa moja umekwenda kuzama kwenye kamba. Mbali kweli kweli kule kuku ambapo anatagia mayai yake George Masembe akiwa chini. George Masembe, Alobogasti ameibeba kadi ya njano, lakini amekwenda kusiliba ushindi na ameufunga mchezo tayari. Naam, amechagua kukaa kitako, maana ukiona kichwa kinatamani kutembea zaidi kuliko miguu, fanya hima keti kitovu wa nidhamu. Tafsiri ya mwamuzi. Sasa ameridhishwa Mfaume Ali Nasoro kuzimaliza dakika 90 za mchezo huu. Mechi ya kundi A, mechi ambayo ilikuwa inafunga kundi A, mechi ambayo ilikuwa inakutanisha Azam dhidi ya URA kutoka Uganda. Huyu ndiye mchezaji wa kutazamwa zaidi ambaye alikuja akafunga mchezo. Dakika 90 za mchezo zimekamilika. Jephte Kitambala Bola na Alobogasti wakifunga mabao mawili ya Azam, lakini Nelson kwa upande wa URA akifunga bao moja. Yote kwa yote, hii ndiyo kusema full time, Azam 2 URA 1. Hadi wakati mwingine.